Naomba awe wa mwisho, wengine tafadhali tufike jioni kwa ajili ya kupeleka salamu zetu. Karibu Mama Rita kwa kama mtu wa mwisho.
Mheshimiwa Baba Askofu, Waheshimiwa viongozi wote wa kanisa, Waheshimiwa viongozi wa serikali, Mheshimiwa Mama Regina Lowassa, rafiki yangu, wageni wote waalikwa, washirika wenzangu. Nimesimama hapa mbele yenu leo kwa heshima kubwa sana niweze kutoa salamu fupi kwa ajili ya msiba huu wa ndugu yetu Mheshimiwa Edward Lowassa na pia kwa kanisa letu la Azania Front. Ndugu zangu, niseme nini? Poleni sote. Msiba huu ni mkubwa sana, japo hakuna msiba mdogo, lakini naomba mniruhusu niseme msiba huu ni mzito. Tumempoteza kiongozi wetu, ndugu yetu, rafiki yetu na msharika mwenzetu. Tunakupa pole sana Mama Regina Lowassa na familia yako nzima. Nilipoambiwa nitapewa nafasi ya kutoa salamu, nilipata ugumu kidogo. Sio kwamba sina la kusema, ila nilijiuliza kwa mipaka ipi na kwa mapana yapi. Nimemfahamu Mheshimiwa Edward Lowassa kwa takriban miaka 48, tangu mwaka wa 76 tukiwa wote chuo kikuu, nikiwa mwaka wa kwanza na yeye na Regina wakiwa mwaka wa tatu. Tumesoma pamoja, wazazi wetu wamekuwa marafiki huko Monduli pamoja, sisi wenyewe tukawa kama familia marafiki sana. Tumefanya kazi pamoja serikalini, kwenye siasa na kazi mbalimbali, na pia tumesali katika usharika mmoja hapa Azania Front na Dodoma Cathedral. Kwa wakati wote tumekuwa watu wa karibu sana, tumeshirikiana kwa mambo mengi. Mheshimiwa Edward Lowassa ametutoka, lakini ameacha legacy, kumbukumbu nzuri sana. Mengi yamesemwa juu yake tangu msiba ulipotokea, lakini nitaongea machache kama nilivyomfahamu mimi. Mheshimiwa Edward Lowassa alikuwa mtu muwazi sana na hakuweza kuweka kitu rohoni. Alipenda kuwa mtu straight na sio kupindapinda, na hata ukipindapinda atakuambia ukweli na kukufundisha. Alizoea kusema acha bla bla, acha maneno. Mheshimiwa Lowassa kwa muda wote niliokuwa naye kama colleague kwenye siasa, serikalini na hasa alipokuwa bosi wangu, alikuwa mchapakazi mahiri sana. Hii haitaepukika japo imesemwa sana, lakini watu wengi wanarudia. Alikuwa mtu fast sana. Alikuwa anaongea haraka kama mtamkumbuka, na sauti yake ilijaa mamlaka. Akikupa agizo ya kikazi kwa ile sauti yake, hata kama kichwa yako ilikuwa imezubaa kidogo, utachangamka. Mheshimiwa Lowassa alipenda sana haki, alichukia mtu kuonewa, alimpenda sana Mungu, na katika kipindi cha Kwaresma kwa muda wote niliyomfahamu alifunga siku 40. Baba Askofu, leo Kwaresma itaanza, tukimaliza hapa tunaanza ibada ya majivu. Lowassa angeanza kufunga leo leo. Tamkumbuka sana kwa hilo. Binafsi nitamkumbuka kwa mambo mengi sana, lakini nitaongelea kidogo sana kwa sababu ya muda. Kwanza niseme Lowassa alinifundisha kumtaja Mungu. Kila nitakapoanza au nilipoanza hotuba yangu, aliniambia anza na Mungu, itakupa confidence. Na aliniambia ongea kwa sauti kubwa, na ikiwa ni hotuba ya kanisani, malizia na ubeti mmoja wa wimbo. Alinifundisha kupenda watu na kuwajua watu wengi iwezekanavyo, ikibidi nchi nzima. Aliniambia mtu akikusalimia hata kama umjui, mchangamkie tu. Akaniambia akikuuliza unanikumbuka, mjibu ndio.
Hata kama umkumbuki vizuri, alafu muulize, hivi nimekuona wapi wewe? Alinifundisha nisikubali kushindwa kwa chochote, iwe kazini, siasa, hata kimaisha. Aliniambia kuna wakati napaswa kuwa mpole, wakati mwingine kunyamaza hata pale ninapoonewa, na wakati mwingine kuwa mbabe kidogo inapobidi. Haikuwa rahisi kubalance hivyo, lakini nilijitahidi. Alinifundisha kuwa mwangalifu sana kwa maneno ninayoongea hadharani, haswa kama kiongozi, kwani alisema ukikosea tu itakuwa vigumu kuyarudisha mdomoni. Aliniambia, Rita, epuka kupishana au vita na kanisa katika uongozi wako wote wa siasa, kwa sababu utashindwa tu. Itoshe kusema alikuwa mtu wa aina ya pekee yake. Naomba sana Mheshimiwa Mchungaji, Mheshimiwa Lowassa alikuwa rafiki yetu na alitualika nyumbani kwake katika shida na raha, katika kuozesha watoto wake, katika vikao, katika kila kitu. Sasa kila tukiwepo alitusimamisha wote, hata kama ni Ikulu, tuimbe wimbo namba 74 aliupenda sana. Nitaomba mnisaidie kidogo, praise team, mchungaji ameniruhusu niweze kuliimbia hata ubeti mmoja au wawili mbili. Bwana uliowaita watakatifu wako. Nimalizie kusema Mama Regina, tumesema mengi na tumeeleza tulivyokuwa karibu. Tunaahidi hatutakuacha, tutabaki na urafiki wetu kama tulivyokubaliana. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Asanteni sana.
Asante. Praise team, tutaimba baadaye kidogo, nitawapa nafasi, tutaimba kwa pamoja wimbo kwa wakati mzuri kabisa. Wapendwa waombolezaji.